Machweo michezoni. Michezoni.
Karibu katika Machweo Michezoni hii leo, na tuanzie katika mchezo wa riadha ambako huko bingwa wa zamani wa michuano ya Jumuiya ya Madola medali ya dhahabu Philbert Bayi ametoa ushauri kwa vijana ambao wanachipukia na wana kiu kufikia mafanikio makubwa kama aliofikia yeye katika mchezo wa riadha.
Hakuna kitu ambacho kina kizuri unachokitaka bila kuifanyia kazi. Kawaida yake tunasema kwamba kizuri ni cha ghali, na unapotaka kufanya vizuri inabidi na vile vile utende haki, ufanye vizuri katika mazoezi, usitegee, ufanye mazoezi yanavyotakiwa, kwa sababu kile unachokifanya kwa sababu yako wewe, sio kwa sababu ya mtu mwingine. Watu wengine, wachezaji wetu wengine wanaamini kwamba kocha ndio anayeweza kumsaidia yeye, lakini kocha ni wewe mwenyewe. Kujua utamu na uchungu wa mashindano na mazoezi ni mchezaji mwenyewe. Na maana yangu ni kwamba ukifanya mazoezi vibaya utapata uchungu wa kucheza, utapata uchungu wa kushindana, lakini ukifanya mazoezi vizuri utapata raha ya kucheza na raha ya kukimbia.
Tukiondoka katika mchezo wa riadha tuelekee kule Mwanza ambapo baba mzazi wa mchezaji wa zamani wa Tanzania na vilabu vya Simba na Yanga, anamzungumzia baba wa Mrisho Khalfan Ngassa, mzee Khalfan Ngassa, anatuambia ni jambo gani ambalo analiona lilikuwa sahihi kabisa ambalo mwanaye aliwahi kumfurahisha kulifanya katika maisha yake ya mpira wa miguu.
Maamuzi aliyofanya sahihi ni aliporudi Yanga kutoka Simba. Hayo ndio maamuzi yalikuwa sahihi zaidi, kwa sababu inaeleweka, anaipenda kwa dhati yake yote timu ya Yanga. Sasa hayo ndio maamuzi aliyofanya sahihi. Tofauti na pale, sijawahi kuona maamuzi sahihi ya mpira zaidi ya kurudi Yanga.
Na tamati ni kwa shabiki maarufu wa klabu ya Simba aitwaye Simba Ulaya, naye anatoa ushauri kwa Fiston Mayele ambaye hivi karibuni amelalama eti anarushwa majini na klabu ya Yanga. Simba Ulaya akamshauri nini Fiston Mayele?
Ukitaka kujua utamu wa ngoma uingie ndani ucheze. Yeye haya kama kayona yeye, mimi ushauri wangu tu wa bure, aendeleze ibada tu basi. Aendeleze ibada kwa sababu chini ya jua ukimweka Mungu mbele hata mtu akutupie nini afanikiwi, kwa sababu Mungu ameumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kama yeye ameumba vinavyoonekana na visivyoonekana, we mkimbilie yeye tu. Hata kile kisionekana yeye atakijua anakidhibiti vipi Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Asipate tabu sana, asiwape watu sana faida. Yeye akae aelewe. Hili ni fundisho. Unapokuja Tanzania timu gani unatakiwa ukachezee?
Na hii leo tufikie tamati hapo katika Machweo Michezoni. Jina langu naitwa Frank Vegula, nikutakie jioni njema.
Machweo michezoni.